Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, The Winner One Media ndo jina lake. Naitwa Mr. Toronto na hichi ni kipindi maalum kabisa kinachokujia ndani ya TW1 TV nikikuletea tu ujumbe mfupi kuhusu mtumishi wa Mungu Mwakibinga. Mtumishi wa Mungu Mwakibinga baada ya kuwa amewamiminia mafuta ya uponyaji, mafuta ya miujiza, mafuta mabichi, basi tunaona baadhi ya washirika wameanza kuipokea miujiza. Sio macho yangu, naamini hichi ninachokuletea, basi kisikilize kwa pamoja ili tuweze kwenda sawa na wewe utaweza kujifunza kitu.
Kanisa. Hata mimi namshukuru Mungu nimeweza leo kusimama mbele yenu, maana ni kwa neema tu. Nimekuwa mgonjwa kwa kipindi kirefu kama wiki mbili, wiki tatu. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa afya njema. Nimeweza leo tena kuwa mahali hapa nikiwa mzima kabisa. Pia mimi nimemuona Bwana siku ya jana kwa jinsi ya tofauti kabisa. Kuna mtu alinipigia simu akaniambia, mama yo, nataka nikuone, lakini mgeni huyu aliingia na begi. Akafika tukakaa, akasema naomba watoto watoke nje. Akaweka milioni 100 mezani. Akaniambia, mama yo, nataka kazi. Mwenye kuweka hiyo kazi ana elimu kuliko mimi, ana kila kitu kuliko mimi, lakini nikamwambia Mungu asante kwa sababu umenipa kitu cha tofauti zaidi ya elimu, zaidi ya kila kitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na nazidi kumwomba Mungu azidi kunitia nguvu ili hiyo kazi tuliyoipanga ilete matunda. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia pesa hii kwanza ninaiogopa, natetemeka. Naomba tukaingize kwenye akaunti, tutaifanyia transfer. Hatuwezi kuibeba na mabegi. Kwa hiyo naomba urudi kwanza na pesa yako, alafu Jumatatu tutafanya mchakato wa hii pesa. Baba yangu, mama yangu na vizazi vilivyotangulia sidhani kama walishawahi kuona milioni 100, lakini nimeiona jana. Namrudishia Mungu sifa na utukufu, kwa maana ni Bwana tu, ni neema tu, ni rehema tu, hakuna kingine. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya yote, kwa kunipa afya na kunifanyia huo muujiza siku ya jana. Kwa hiyo ukiniona natembea, ujue kuna milioni 100 inatembea. Mgodi unatembea.
Na kwako ikawa hivyo. Ukitunza uaminifu, hakuna jambo lisilowezekana. Watu watakuletea, watu watakutafuta. Ninatangaza na wewe watakakufuate kwa kiwango chochote ambacho Bwana akakuamini, nao wakakufuate. Sema ni upako ule ule, ni neema ile ile. Nilianza mimi, siliwapa ushuhuda.